Fanya kama unachukua, unanengua, unapita na pakua, chukua.
Iringa mpo? Ndugu zangu wakazi wa Iringa, katika jimbo letu la uchaguzi la Iringa mjini, kwa niaba ya tume naitwa Hamid Ahmed Njovu na naomba kutangaza matokeo ya nafasi ya ubunge katika jimbo la Iringa yetu. Kama mnavyofahamu, uchaguzi wetu ulifanyika jana tarehe 28, na katika uchaguzi huo ulihusisha kata zetu 18, lakini katika nafasi ya udiwani kata 17 zilishiriki kwa sababu kata moja ya mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi alifariki. Katika hilo, katika kata hiyo haikufanya, na tunatoa pole sana kwa wafiwa kwa msiba huo mkubwa. Kwa hiyo kata zetu 17 zilishiriki hivyo, na kwa matokeo ya kata tunashukuru tumemaliza uchaguzi salama na Chama cha Mapinduzi kilifanikiwa kupata ushindi katika kata zote 17. Ndugu zangu wananchi, katika nafasi ya uchaguzi, nafasi ya ubunge, washiriki walikuwa 56,721 ambao walipiga kura, na tunashukuru sana, elimu ilikuwa ni nzuri kwa sababu ni kura 614 zilizoharibika ikiwa ni 1%. Hiyo ni ushindi mkubwa sana kwa tume kwamba elimu ya mpiga kura ilifika vizuri kwa wananchi. Na katika uchaguzi huo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Chama cha AFP walipata kura 194, ACT Wazalendo kura 73, ADC kura 142, CCM kura 36,034, Chadema kura 19,331, Chauma kura 76, COP CAF kura 100, Demokrasia Makini kura 46, NRA kura 36, NCCR Mageuzi, NCCR Mageuzi kura 38 na TLP kura 37. Hivyo kwa ushindi huo, kwa mamlaka iliyopewa na tume chini ya kifungu 81(1) AB cha Sheria ya Taifa za Uchaguzi sura 343, napenda kumtangaza Bi Jesca Jonathan Msambanganga kuwa mgombea ubunge kwa miaka 5 katika jimbo la Iringa mjini. Na kwa mamlaka niliyopewa na tume chini ya kifungu namba 302, naomba kukabidhi cheti cha uteuzi kuwa mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo la Iringa mjini. Kwa hayo machache, ninawashukuru sana wote mlioshiriki, nawatakia kila la heri. Uchaguzi ni nchi, na sasa tunajenga Iringa yetu.
Nilikuwa ndiye mgombea wa ubunge jimbo la Iringa mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa ninayapokea matokeo kwa furaha kubwa kwa kuwa nimeweza kushinda, na namshukuru sana Mungu kwa kushinda. Niwashukuru sana wananchi wa Iringa kwa kuniunga mkono, lakini niwaahidi kwamba nina deni kubwa kwao, nitakuwa nao karibu tuweze kushirikiana pamoja katika kujiletea maendeleo katika mji wetu wa Iringa. Niwashukuru wadau wote, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama.
Lakini niishukuru pia tume yetu ya uchaguzi ikiongozwa na mkurugenzi wetu wa Iringa Manispaa kwa kusimamia mchakato huu kwa weledi mkubwa na umakini mkubwa. Asanteni na washukuru sana. Karibuni Iringa.